What up, what up, wapenzi wa Original East Media. Mambo vipi, habari gani, ni aje huko uliko? Nashukuru sana kwa kuwa niko na wewe mfuatiliaji wa channel yetu pendwa, channel yenye hot tea kama kawaida. Na leo as in now nakuletea habari ambayo ina trend kwa siku ya jana mpaka leo nahisi ina trend hiyo habari. Ni kuhusu Shishi, kuhusu Alikiba, lakini humo humo kuna Uchebe kajitokeza 9-10, ndani ya yote kuna Nuhu Mziwanda. Leo nataka nikuambie habari ambayo yani nahisi ni chanzo cha haya mambo. Haya mambo bwana, kutokana na sosi zetu inasemekana kwamba yalianzia mbali. Upo? Hey! Usisahau kusubscribe kwa sababu unatakiwa kusikiliza kila siku habari ambazo haulipii. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo, bonyeza kitufe subscribe, weka notification on ili uendelee kutupata zaidi. Habari zinatuambia kwamba Shilole, dada kutoka Igunga, huyu sapoti yake kwa Alikiba ni ndogo sana tangu zamani, sio leo tu wala sio juzi. Unajua kutokana na nini? Inawezekana kutokana na kile alichokifanya Nuhu Mziwanda wakati wanaachana. Unakumbuka kuna ule wimbo unaitwa Jikishupa ule. Sasa Jikishupa alikuwa anasemwa Shilole hapa, na kutokana na vyanzo vyetu vinatuambia chanzo ndo kilianzia hapo, ndo kukazuka na beef kubwa kubwa sana kutokana na wao watu wawili kuto kusapotiana. That means Alikiba hamsapoti Shilole kwa namna yoyote na Shilole naye hamsapoti Alikiba kwa namna yoyote. Lakini buba juzi katika listening party ya bwana Alikiba katika album yake ya Only One King ameonyesha, kwanza alionyesha Shilole mwenyewe ilionekana kwamba amekuwa surprised. Amekuwa surprised kutokana na interview mbalimbali ambazo zinafanyika. Shilole alikuwa surprised, akasema kwa nini? Akashtuka kwamba amekuwa posted kwenye page ya Alikiba. Lakini beef lilianzia kule mbali tangu Alikiba alipofanya ile song ambayo ili hit sana, Jikishupa. Kwa maana hiyo basi, kutokana na hayo mambo inasemekana kwamba bibi mkubwa huyu akaenda bwana kwenye ile party, na alivyoenda kwenye ile party alipewa mic. Kinachonishangaza mimi kwenye interview aliyofanya leo Alikiba amesema hakumwalika, inawezekana ni watu wake wa karibu, I mean, akimaanisha management yake ndio iliyomwalika. Lakini mbona walijibiana pale chini? Hayo ni maswali ambayo tunajiuliza mimi na wewe, lakini mwisho wa siku kuna mambo mengi sana katika hii story. Cha kuendelea kufanya ni kusubscribe na kuendelea kusikiliza mambo yanavyozidi kuwa moto, mambo yanavyozidi kuwa fire, kwa sababu nakuja kukupa story nyingine. So kutokana na mambo hayo tunakuja kuelewa kwamba Shilole Shishi Baby ni automatic WCB team ni inayoongozwa na bwana Diamond Platnumz. Wakati huo huo Alikiba na Esha Buheti, hawa ni sijui ni ndugu, sijui ni marafiki, sijui nisemaje, lakini ni watu ambao wanasapotiana namna mbalimbali. Na ikumbukwe kwamba kuna beef zito kati ya Esha Buheti na Shilole. Upo kutokana na habari za biashara, mapishi, nani mkali, kushindanishwa sehemu tofauti tofauti. Lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba Shilole alijifunza kutoka kwa Esha Buheti. Upo yule unayemfundisha ndo anayekuja kuwa kompetita wako. Tunalinganisha mambo haya kwa kusema kwamba hata mkimuona Diamond Platnumz na Harmonize, mwanao unayemfundisha ndo anayekuja kuwa mshindani wako mkubwa. Hii sio shida, lakini shida inapokuja pale kwenye masuala ya maendeleo, watu wanakuwa hawaelewani. Kwa nini? Na vyanzo vinatuambia kwamba Bibi Esha Buheti alipigwa na butwa, hasira yake ikazidi kwa Shilole baada ya kuona Alikiba amemwalika na Shilole katika ile listening party. Kwa hiyo dada akaanzisha vurugu. Kama unakumbuka siku za nyuma hapo kulitokea mambo mawili matatu, Esha kuwa mkumu unfollow Ali, kusema hata msupport tena Ali, hata kuwa na team and all that.
Na kubwa basi lililonileta hapa siku ya leo, Original East Media, kutoka kwetu kuja kwako, ni kwamba hili bifu halina uelekeo wa kuisha, kwa maana kwamba Shilole ameonekana kwamba amemdharau Alikiba. Yaani Ali kwa ukubwa wake akaona ha, huyu dada vipi? Kwamba amemzidi followers ni kitu kimoja ambacho Ali hakukipenda. Alichokifanya akaenda kwenye media kubwa huko redioni ya kwanza kusema kwamba oh, hakumwalika, oh, hakumtegemea kuwepo. Kwanza watu wake wa karibu ndo walomwalika. Of which ni dharau kubwa sana kwa mastaa and sio kitu kizuri sana kwa mastaa kudharauliana kwa namna moja au nyingine. Kwani followers kitu gani? Eh? Kwani kuzidiwa followers ni kitu gani? Lakini pia ukiangalia mtu anayesema hajaalikwa, lakini ni mtu ambaye alipostiwa kwenye page yake, lakini pia wakakomentiana pale chini kama unavyoona. Lakini all in all, ni mambo ya kuelewana tu na sio mambo ya kujibizana tena, especially unataka watu wafukue makaburi. La hapa namuona na Uchebe naye amechip in kwa kufanya mambo yake kwa kupenda kiki as normal as usual as he always do. Amempongeza Shilole kwa kuja WCB, lakini wakati huo huo nataka nikudokeze kitu kimoja kwamba Uchebe ana jambo lake. Uchebe ana jambo lake WCB. Sasa sijui itakuwaje. Shilole WCB, Uchebe WCB, lakini pia Esma Platnumz ni WCB. Namaanisha kwamba usikose kusikiliza, usikose kuangalia, usikose kuingia YouTube ijayo, kwa sababu nitakuletea jambo la muhimu linalomuhusu Esma Platnumz, lakini pia na Uchebe. Sasa hiyo vurugu sijajua itakuwaje, maana bibi Shilole naye ametuletea mpya saa hizi, so tunaendelea kufuatilia ili tuone kwamba ili swala litaishia wapi, lakini hapa imeonekana dharau ya buba, yani wasanii wanadharauliana wenyewe kwa wenyewe, wanatiana maneno machafu wenyewe kwa wenyewe, lakini mwisho wa siku yote ni kwa sababu ya kiki, waendelee kuwepo kwenye trend every day, every day, every day, lakini mwisho wa siku huwa yanageuka kuwa ya kweli. Hawasapoti, hawaongei, sio, unanielewa? Yani bora wangekuwa wanafanya haya mambo like on the camera, alafu behind the bars wangekuwa wanaongea, wanafanya mambo mengine, lakini it's real. So beef liko hot, limeibuliwa, liko very very hot. I don't want you to stay away. Please subscribe, tell a friend to subscribe and wasikae mbali, kwa sababu hakuna channel nyingine, hakuna media nyingine inayokuletea umbea exclusive kama sisi Original East Media. Hello? Hey.